Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, 'cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Ambayo yanaendelea kuchukua nafasi, lakini moja na kubwa ambalo limechukua nafasi hiyo ni pamoja na ishu ya Diamond Platnumz ambaye yeye kuna moja ya taarifa ambayo imetolewa na Basata, na hii ni taarifa ambayo inahusiana na muziki wao. Of course walikuwa wanafanya tamasha Mwanza tarehe 12, I mean tarehe 15 ya mwezi wa 12, na tunafahamu kwamba wimbo wa Basata, I mean wimbo wa Mwanza wa kwake Rayvanny ambao amemshirikisha Diamond Platnumz ni wimbo ambao ulifungiwa kutokana na kile ambacho Basata walidai kwamba ni wimbo ambao hauna maadili ndani yake kulingana na maneno ambayo yametumika kwenye wimbo huu hapo. Kwa hiyo tarehe 12 ya mwezi wa 11 Basata ilitoa taarifa kwa umma kuhusu kufungia wimbo huu hapo ambao unajulikana kwa jina la Mwanza. Lakini baada ya wasanii hao hapo kuja mkoa wa Mwanza kufanya tamasha lao la Wasafi Festival, kilichotokea ni kwamba wengi walikuwa wanasubiri kuona je, watatumbuiza wimbo huo wa Mwanza ama wataupotezea. Lakini mwisho wa siku kilichotokea ni kwamba wasanii hao hapo wali perform wimbo huo wa Mwanza kwenye stage ya Wasafi Festival kwa upande wa Mwanza ambayo ilifanyika pale uwanja wa CCM Kirumba. Sasa Basata wametoa taarifa kwa umma tarehe 18 mwezi wa 12 wakiweka wazi kuhusiana na kuwafungia wasanii wa muziki wa kizazi kipya Nasibu Abdul, yani Diamond Platnumz pamoja na Raymond Shabani Mwakyusa aka Rayvanny kutofanya onesho lolote ndani na nje ya nchi kwa muda usiojulikana kuanzia tarehe hii ya 18 mwezi wa 12 mpaka hapo ambapo inawezekana wao wakatoa tamko rasmi. Lakini pia baraza limefikia maamuzi ya kuwafungia rasmi kutokana na wasanii hao hapo kuendelea kufanya ama kuonyesha dharau na utovu wa nidhamu kwa mamlaka zinazosimamia masuala ya sanaa nchini na uvunjifu wa maadili uliokithiri unaofanywa na waandaaji wa matamasha ikiwemo tamasha hilo la Wasafi Festival chini ya uongozi wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo pamoja na hayo maelezo, pia Basata wao wametoa taarifa kwamba kibali cha tamasha la Wasafi Festival 2018 kimesitishwa kutokana na ukiukwaji wa sheria na taratibu za uendeshaji ndio umepelekea wao kufata maamuzi hayo ambayo wameamua kuyachukua dhidi ya hawa wasanii ambao wanawakilisha WCB. Kwa hiyo hiyo ni barua ambayo imetolewa kutoka Basata, lakini mwisho wa siku wao watajibu nini? Barua yoyote imejieleza kila kitu kwamba dharau na utovu wa nidhamu vimechangia kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu tayari tunafahamu kwamba wimbo huu hapo ulikuwa tayari umefungiwa na hawakutakiwa kuutumbuiza mahala popote pale, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni muda gani, kwa sababu kile ambacho kinapatikana kwenye wimbo huo ni kitu ambacho si kizuri ama hakina maadili kwa wale wanajamii ama watu husika ambao wanasikiliza hizo nyimbo zao. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachotokea hapo ni kwamba inawezekana lile tamasha ambalo wanatakiwa kulifanya Mombasa wasilifanye, au Watafanya kitu gani? Macho ya watu wengi yamebaki hapo kujua ni kitu gani ambacho kitachukua nafasi hiyo, lakini ngoja tusubiri tuone itakavyokuwa ama maamuzi gani wao watayachukua kufuatia hilo tamko kutoka Baraza la Sanaa Tanzania, Basata.